Hello guys, good morning or good evening. Mambo imeendelea kuchacha. We guys, Senior Dave tena vita vimeongezeka. Tumekuwa tukijua Dave ana deal na nani? Dave amekuwa akideal na Bravo, Charles, kina Kibet na OCS. Sasa kuna huyu jangili mkubwa ako Illuminati ameamua kujoin. We guys, sasa Dave mashida zitaisha lini? Stress zitaisha lini? Kuna huyu mjinga mwenye alichukua na mwenye alichukua nani, mwenye waliondoka na Champe. Huyu jamaa aliondoka na Champe anaitwa Otis. Kwa wale ambao hawajakuwa kiwatch kwa J. Huyu jamaa wakati amekuwa kwa J amesumbua J muda mrefu sana. Ilionekana huyu jamaa, sijui nani anajua Kibe, ule mwili yake inatumika saizi na vessel. Kumbe huyu jamaa, huyo Oti ni ango ya Kibe na ametesa Kibe muda mrefu. Alichukua Kibe akampeleka kwa mashetani, alikamtoa kama sacrifice, Kibe akakuwa mganga. Baadaye Jay na Pastor Nancy wakasaidia Kibe, akasaidika na akapona, kila kitu ikakuwa sawa, akarudi kwa Mungu. So ikaonekana huyu ango, huyu Kibe, ango ya Kibe, huyu Otis alitaka apeane nani Kibe akuwe kama, yani apewe mali, apate mali, na alipata yenye hata itawasaidia. So wamekimbizana wamekimbizana hivyo, ikapatikana huyu Oti aliua mama ya Kibe, akaua familia ya Kibe wengine, akafukuza shosho kwa shamba, yani mambo ilikuwa mingi. So saa hii ilipatikana Kibe huyo mwenye anatumika na vessel, anatumika kama vessel ya mtume, anaitwa Mtume Elijah huyu. Ikapatikana sister yake alipotea. Wamekuja kupata huyu sister yake kwa Dave. Dave akienda kuokoa house girl, alienda akaokoa nani? Na ule msichana sister ya Kibe. Kumbe hata hakujua, Dave aliokoa tu Demu, yeye hakuwahi jua. Juu Demu wakati alikuja kwa studio mlisikia linarrate mambo na wazazi walikufa, yeye ni orphan, kitu kama hiyo, na akasaidiwa. So huyu jamaa juu ni ango wa wivu, ameharibu Kibe kule, amefuata msichana, ameona msichana amesaidika, tena amemfuata. Ndio huyo amemfuata, amekuja kwa nani? Kwa Dave. Anataka Dave, mimi najua hii ni vita, ndio maana anafuata huyu msichana. Anajua msichana amesaidika, amechangiwa, kama ni biashara ameenda kufungua. That's why amemfuata huku kwa Dave. Juu angekuja kwa Dave kufanya nini na hakuna vita? Hakuna vita yenye unapigana, hakuna bond yenye unaweza sema kuna bond inawaunganisha, maybe ndio inaleta shida. So ameamua kukuja kwa Senior Dave. Ndio huyo ameondoka na Champe. Mimi bado sijajua kuondoka na Champe, labda Bravo alimtuma akuja achukue Champe. Wakati venye wana act hivyo ikuwe ni ukweli amekidnapiwa ama ni nini inaendelea guys, me I don't know. Penye imefika sijui kama Champe ni kukidnapiwa ama ni game inachezwa hapa katikati, sielewi. Juu ukiangalia kwa text inasema kitu ingine, kuna msaliti kwa studio. Who is this msaliti guys? Na kama ni Champe ndio msaliti, inakuaje ni yeye anachukuliwa? Mbona wangechukua nani Elvis? Then hii mambo yote huyu jamaa ametumika kumaanisha kuna connection kati ya Bravo na huyu ango ya Kibe, the so called Otis. So wanataka wavuruge Dave. Sasa Dave ataenda Zanzibar ama tena atang'ang'ana na Champe? Champe anamtafuta wapi? Kitu ya kwanza mnaona Champe ako na nani? Na Bravo. Champe nao ako kwa mikono ya Bravo na ule jamaa Illuminati Otis. Na watu they are very dangerous. Dave hawezi wa attack bila pastor. Dave hawezi attack bila mtu ako amekomaa spiritual. Spiritually amekomaa, mtu kama huyo pastor, maybe intercessor. Na watu hata si wa maintercessor. Wanataka mapasta kama wawili watatu. Otis si mchache, ni mtu wa Illuminati. Alitoa familia yake yote sacrifice. Hata Otis akumbuki kama huyu ni mamake. Huyu Otis mwenye amechukua Champe akaenda naye, alikojolea mpaka mamake aki kwa kichwa. Nyinyi mnasema ako sawa, alafu mna expect Dave aende peke yake. Guys, msione hata Dave akiingiza baridi hataki kwenda Zanzibar, kumeshikana. Mimi kitu ninge urge maybe Dave na Jay, since Jay ndiye amekuwa akihandle huyu jamaa Otis, at least anajua hii vita anaweza anzia wapi. At least Jay ashikane, ikuwe team Jay na team Senior Dave. At least washikane, waone watasaidia wapi. Sasa mimi am confused, sijui ni Champe atatafutwa kwanza.
Ama ni kwenda Zanzibar, wataenda Zanzibar yenyewe hata Dave ako confused, haja announce kama inafaa change aende ama aendi. Juu mliona kwa live, kwa premiere Dave alisema yeye aendi Zanzibar, aendi, hayuko ready kufa kabisa. Guys, hii kitu inaogopesha. Then ukiangalia venye wanajipiga kifua Charles na Bravo Design wanajipiga kifua. Wanasema waende, wamewangojea huko. Hata kama ni ndege waende. Guys, ni kubaya, ni kubaya hii kitu tunadhani maybe inaisha, kumbe ndio inaanza. Then sijui msichana ako wapi. Huyu mwenye wanasema ni sister ya Kibe. Juu Otis na nia yake ni kuangamiza huyu msichana na Kibe. Sasa sijui wakati Dave alimchangia yuko safe, maybe ako wapi. Kama ni kitu ya kwanza inafaa waanze wamwekee security vizuri. Juu mnaona Champe ako na nani? Na Bravo. Na mtu ataleta mtu ata nini ataoneshana kwenye nani DCI Fred ama kina Dave wako ni huyo Champe. Juu maybe atapitia tortures, kuna venye watamfanyia vitu Champe naye juu ya ku give up. Champe kutoka kitambo ni ule mtu hawezi kufa na boss, unaona? Akiona ikishikana ikishindikana, yeye anaamuanga nini? Kama ni badala ya kukufa, better surrender, apeane chenye anapeana. Last time unaona wakati walikidnap Champe, wakamwambia choose kukufa ama apeane Dave ama baba Dave ama apeane bibi ya Dave na mtoto. Champe aliamua kuchoose life. Akasema mimi nitapeana nani? Nitapeana baba Dave. Na ni ukweli alipeana baba Dave akaenda. So this time round mnaona ako kwa mikono ya Bravo mwenyewe. Sijui ni nani anapeana next. Mimi I don't know. Sijui ni nani anapeana next. We guys, ni kugumu. Kumeharibika, mambo ndio imezidi kuchacha kabisa. Na unajua huyo Otis, mtu mwenye huyu nani Kibe, anaitwa aje Kibe? Kibe ameteswa kwa mikono ya Otis, ameteswa, alipigwa. Alipigwa mpaka hata damu ilikuwa inamwagika. Walibomoa mpaka gari. This Otis is very dangerous hata kushinda Bravo. Guys, hata afadhali Bravo. Bravo kuna venye wamekuwa kikidnap watu, wanaenda wanakaa kwa territories, wanaopata kwa hizo territories wakiwa at least hai. Kuna huyu Jared alipatikana akiwa hai, House Girl alipatikana akiwa hai, Baba Dave akiwa hai. Kumaanisha kuna venye Bravo ako na utu kidogo, but Otis si ule mtu ako na utu. Otis alikojolea mpaka mama yake mwenyewe kwa kichwa. Mamake wa kumzaa alimkojolea, akamfukuza kwa boma, akachukua mali, akaua sister yake. Sister mama ya huyu msichana mwenye Dave alichangia huyo orphan, akamuua. Akachukua mtoto wa sister yake Kibe, akampeleka kwa waganga, akamuuza kama sacrifice. Akapata mali. Sasa niambia juu ako kwa mikono ya Champe ako kwa mikono ya huyu Otis. Niambie wakati atakuja kwa Dave, then apate Dave. Guys, mnadhani ni nini itafanyika? Huyu jamaa ni hatari. Ni hatari hata kushinda nani. Kwa wale wana watch kwa Director J watasema ni ukweli, wanaelewa. Wanaelewa Otis ni hatari. Otis hata ananga utu kabisa. Kuna gari ya J, alibomoa gari ya J huyu Otis. Ile kio ya nyuma aligongesha yote ikabomoka. Na after ameigongesha, of course ilikuwa imecrack crack hivi, ilikuwa na we those vioo vilikuwa sharp. Alikuwa anapitishia Kibe hapo ndani. Kibe alikuwa anakatwa kila mahali, alikuwa damu all over. Na hakuwahi shughulika mtoto wa dadake damu, biological sister, na alikuwa anamfanyia hivyo. Then Champe ako huko, alafu sasa wana expect Dave aende amsave. Guys, penye imefika, sijui Dave aende save Champe ama amwache. Mimi sijui mnaona aje. Dave aende save Champe ama amwache. Na anaenda na njia gani? Kwanza anaenda na nani? Freddy atakubali kumpeleka? Freddy mwenyewe mkono mnaona venye iko wakati alipigana na magaidi, mliona venye kulikuwa. So we don't know what is happening. DCI Fred mimi sijui kama ataenda. Jared ndio huyo, unaona kuna premiere anakuja. Jared anasema yeye hataki kazi. Sijui betrayal what what. Sasa niambie nani anasimama na Dave? Na kwenda Zanzibar, Dave inafaa aende na maskari, inafaa aende na mapostol, aende na Apostle Joshua, aende na maskari wampatie security. Then guys, ni yeye mwenyewe atatuambia anaenda ama aendi. Juu sasa kumeharibika. Juu kumeharibika. It's like sasa hata Officer Jared amesense danger. Ameamua kujitoa. But in direct way anasema hataki. Freddy ndio huyo ajielewi. Freddy mimi saizi sioni kama ataenda mission for now, I don't know. We. Sasa wakati tunaomba shida bado inaingia inaingia.
Ndio huyo nani? Anaitwa aje? Mi hata I'm confused, guys. Hmm? Ni kubaya. You guys, hebu mlike tu na mcomment tu hapo chini. But mi naona tu Dave aende tu Zanzibar, hakuna otherwise. Hata kama kutaharibikia mbele, waende tu. Mungu atasimama nao. Mi sioni kama wataachwa. Anyway, bye.